Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Natumaini wote ni wazima. Mungu mwaminifu ametupa kibali cha siku nyingine, tunamshukuru Mungu. Ngoja niende kwa kuanza. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetawala. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni Mungu. Rabasiki mandaraboshanga rabosiki riboshaka rabasaka. Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu wa mbinguni, ni Mungu ambao tunakutumainia, ni Mungu ambao tunakusifu. Utukufu wote na utakatifu wote ni wa kwako, hakuna wa kufananishwa na wewe. Peke yako unastahili, peke yako wewe ni mwaminifu, peke yako wewe ni Mungu usiyeshindwa. Utukufu na utakatifu ni wa kwako. Baba, tunaenda kuomba toba na rehema, ndiyo ukatuoshe, ukatutakase, ukatusafishe kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya mwana kondoo wa Mungu mbichi, karabasiki mandaraboshanda rabosiki liboshaka, ndiyo ikaturehemu na kututakasa, ikatusafishe na kuroboshanda rabasiki raboshaka. Ndiyo tunakaribisha uwepo wako mahali hapa. Ninatakasa kila rabasiki raboshaka rabasaka, nguvu yako ikawe mahali hapa, uwepo wako ukae mahali hapa. Roho Mtakatifu ukaseme ya kwako, ya kwangu ninayanyamazisha. Roho Mtakatifu, kwa maana wewe ni kiongozi, ukaseme ya kwako, ya kwangu ninayafuta, ya kwangu ninayanyamazisha katika jina la karabasiki leboshaka, yakainuke ya kwako, ya kwangu ya karabasiki leboshaka rabasaka. Roho Mtakatifu ukaseme vile utakavyo wewe, sio nitakavyo mimi, katika jina la Yesu. Ninafungua watu wako ufahamu zao, ninafungua akili zao, ninafungua nafsi zao, wakaweze kula na kunywa chakula chako Bwana. Ninaondoa kila roho za uteka, kila roho za uvamizi, kila roho za uzito, kila roho za mapooza, kila sauti za nje ninazifunga katika jina la Yesu. Ninakamata kila wakubwa anga, ninakamata kila falme za giza, ninakamata kila kuzimu yote, ninainyamazisha kimya katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikatawale, nguvu yako ikatawale. Nafungua anga la mahali hapa, nafungua anga la mahali hapa, likashuke kama radi, likashuke kama moto, likashuke kama umeme katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu ukaonekanike mahali hapa. Mungu mtakatifu karabasiki mandaraboshaka rabosiki karabasiki mandaraboshaka rabosiki. Hakika wewe ni Mungu unaenda kusema na watoto wako. Hakika wewe ni Mungu ambao unaenda kufungua kila vifungo arabasiki reboshaka. Mungu mtakatifu ukashuke kama radi, Mungu mtakatifu ukashuke kama umeme. Ndiyo nikakuone wewe, ndiyo nikakutukuza wewe, ndiyo nikakutumaini wewe katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana. Karibu, naona hapo kuna rafiki yangu kaingia, karibu sana. Ujumuike nasi tusome neno letu leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Somo letu la leo linasema, nini kitakutenganisha na upendo wa Mungu? Nini kitakutenganisha na upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu? Tukienda kusoma kitabu cha Warumi 8:35 mpaka 39. Tutasoma kitabu chetu cha Warumi 8:35 mpaka 39. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Inasema, ni nani awezaye kukutenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu au ni dhiki au ni mateso au ni njaa au ni ukosefu wa nguo au hatari au kifo? Kama maandiko matakatifu yasemavyo, kwa ajili yako twakikabili kifo kutwa kucha, tunatendewa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tumepata ushahidi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda. Maana ninajua hakika kwamba hakuna kitu kiwezacho kunitenganisha na upendo wake, wala kifo, wala uhai, wala malaika, wala nguvu nyingine za mbinguni, wala yanayotokea sasa, wala yatakayotokea baadaye, wala mamlaka, wala ulimwengu wa juu, wala ulimwengu wa chini kabisa. Hakuna kiumbe kitachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hakuna kitu kitachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana sana sana. Isiwe dhiki, bado Mungu anatupenda. Kwenye njaa, bado Mungu anatupenda. Kwenye umauti, bado Mungu anatupenda. Katika magonjwa, bado Mungu anatupenda. Kwenye shida mbalimbali, bado Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye uhai, bado Mungu anatupenda. Ni kitu gani kitakutenganisha na Mungu wa majeshi? Hakuna kitu kitachokutenganisha na Mungu wa majeshi. Hakuna. Iwe waganga, iwe mizimu, iwe mapepo, Mungu akiliweka kusudi lake bado litaendelea kuwepo, bado litaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonesha upendo hata kama pale sisi wenyewe tunapojitoa, tunapojitenga na upendo wa Mungu, lakini Mungu bado anaonesha upendo mkubwa kati yetu. Hakuna kitu kitachotutenga na upendo wa Mungu. Hata mume wako hawezi kukupenda kama Mungu anavyokupenda. Hata baba yako, mama yako, mke wako, watoto wako, familia yako haiwezi kukupenda kama Mungu anavyokupenda. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinaweza kukutenga na upendo wa Mungu. Mungu ni mkuu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye rika basiki mandaraboshaka rabosiki. Mungu huyu upendo wake ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaenda kuelezea kwanza nini maana ya upendo. Upendo ni roho ya kujitoa kwa mtu bila kuangalia uwezo wake, umaskini au utajiri. Ni hali ya kujitoa kwa mtu bila kuangalia umri, bila kuangalia utajiri, uwezo, bila kuangalia kipato, bila kuangalia ana nini hana nini. Ni kutoka ndani ya moyo. Huo ni upendo ambao Mungu ameweka kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu ni upi? Upendo wa Mungu ni wa tofauti na wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakupenda na anaweza akakuchukia. Mungu upendo wake ni mkuu. Upendo wa Mungu wa kutochoka. Anatupenda hivyo hivyo hata tunapomkosea namna gani, bado anatuonesha upendo wa tofauti, upendo wa agape, upendo ambao watu wengine hawezi kuwa na upendo kama ule wa Mungu. Tunaomba Mungu atujalie neema ya kuwa na upendo wa ajabu kama wa Mungu. Nilimsikiliza mtumishi mmoja akati kwenye pitapita zangu, naona kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alisema, nilimwona Bwana Yesu alimimina upendo wake. Upendo wake ulikuwa ni wa ajabu. Upendo wake alinigaia kwa dakika chache, ulikuwa ni upendo wa ajabu. Nilihisi upendo ule ni wa ajabu. Sasa Mungu akiachilia ule upendo wake, tunajisikiaje? Unakuta wewe wanadamu wanakutenga, dunia inakutenga, familia inakutenga, lakini Mungu anaposimama na wewe, Mungu anapoachilia upendo wake, tunaona unakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nitaenda kuelezea kuna aina mbili za upendo. Kuna upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Ya kwanza, kuna upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Tunaona Yusufu, wale wanaosoma Biblia, wanaojua Biblia nini maana ya upendo. Tunamwona Yusufu alimpenda Mungu hata yale magumu yake aliyopitia. Tunaona Yusufu alikuwa ni muona ndoto toka alivyokuwa mtoto, toka alivyokuwa mdogo, yeye alikuwa anaona maono ya baadaye. Alikuwa akiwasimulia ndugu zake, walikuwa wanachukizwa. Lakini tunaona Yusufu alimpenda Mungu mno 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 mno. Alimpenda Mungu. Tunaona Yusufu ndugu zake walipomuuza kwa wale wa nani wanaitwa nini hao? Alipomuuza, Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado alimpenda Mungu, bado aliwapenda ndugu zake, hakuwachukia. Huo ndo upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Bado alikuwa na upendo kwa ndugu zake, bado alikuwa na upendo kwa Mungu. Alipelekwa hadi katika nyumba. Tunaona Yusufu alipelekwa katika nyumba ya Potifa, lakini bado alimpenda Mungu. Mungu bado alikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mke wa Potifa alimtaka kwa nguvu, alitaka kumsababishia matatizo, lakini bado Yusufu alimpenda Mungu.
bila kujali. Alimpenda mwanadamu mwenzie, kwa maana singempenda mwanadamu angefanya ile dhambi ya kulala na mke wa mtu. Tukiona katika amri za Mungu, kulala na mwanamke wa mtu ni dhambi kubwa, ukiangalia katika amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu tunapenda kufanya vitu kwa mazoea. Usipende kufanya vitu kwa mazoea. Unasema umuoni Mungu, unasema Mungu akutendei, umeshika zile amri za Mungu. Mungu atusaidie tushike zile amri zake ili tuweze kuenenda sawa sana mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yusufu bado baada ya kukutana na hilo sakata, bado pia alipelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani bado alimpenda Mungu. Majaribu yale aliyopata, alivyoenda gerezani, alivyotupwa katika ile gereza, hakuwa na kosa. Bali alisingiziwa anataka kubaka yule mke wa Potifa. Lakini alikuwa ni mwaminifu mbele za Mungu, alikuwa mwaminifu mbele za mwanadamu. Ndio maana hata yule mwanadamu hakuweza kukiuka, hakuweza kumbetray, wazungu wanasema. Kwa maana angekuwa ni mtu wa tamaa, angeenda kulala na yule mwanamke. Lakini alimpenda yule bosi wake, alimheshimu, alimtii, alimpenda Mungu zaidi. Akaona hili ni kosa chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona hadi kule alipopelekwa gerezani bado Mungu alionyesha upendo wake. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe sijui unapitia nini, sijui uko katika shida gani, sijui uko katika hali gani. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Haijalishi wewe unapita katika shida kiasi gani, haijalishi ni magumu gani. Unaweza ukaona mwenzako Mungu amembariki kwa gari, unaweza ukaona mwenzako Mungu amembariki kwa nyumba, unaweza ukawa uko kanisani ukasema mbona mimi sifanikiwi, mbona wenzangu wanainuliwa, mbona huyu anakuwa hivi, mbona huyu, unataka kuacha. Ninakwambia leo Mungu anakupenda. Upendo wa Mungu ni mkubwa kushinda hizi mali za duniani, kushinda hivi vitu vya duniani. Hivi ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vyote ni vya Mungu. Pesa, magari, dhahabu, vyote ni vya Mungu. Upendo wake ni mkubwa mno mno mno. Usiangalie vitu vya kidunia hivi. Hivi ni vitu vya kupita. Upendo wa Mungu, utapomuonesha Mungu upendo wa kwako wewe kwake, kama Yusufu, tunaona Mungu alifanya nini? Alimtoa gerezani. Na alivyotolewa gerezani alifanyiwa nini? Mungu alimheshimisha. Alienda kuelezea ndoto kwa Farao. Bado Mungu alionekanika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bado alimtukuza Mungu. Farao alimwambia wewe ni tutafsirie ndoto hizi, kwa maana wewe unajua kutafsiri. Bado alionyesha Mungu yeye ndo utukufu ni wa kwake. Kuna wanadamu wanapenda kujiinulia utukufu, Mungu atakushusha. Usipende kujiinulia utukufu mbele za Mungu. Acha Mungu. Tunaona pale Yusufu alipomwambia acha nimuulize Mungu, kwa maana yeye ndio anaotenda, sio mimi. Yeye ndo ananifunulia, yeye ndo ananionyesha kuhusu hiyo ndoto, atatafsiri yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona upendo wa mwanadamu huyu Yusufu aliofanya kwa Mungu ulikuwa ni upendo wa hali ya juu. Tunaona pia Abrahamu alimpenda Mungu mpaka alitaka kumtoa mwanaye wa pekee. Ni nani anaweza kumtoa mwanaye wa pekee? Mtoto wako akipigwa, mtoto wako akifanyiwa kitu na mtu mwingine, wewe unaamaki, unachukua hatua. Je, Mungu akikujaribu, akakujaribu kwa magonjwa juu ya mtoto wako, akakujaribu kwa chochote juu ya mtoto wako, unasema Mungu anijali, Mungu anisikii, Mungu hayupo nami, kwa nini napata matatizo? Kwa nini napata hivi? Je, ulishajua upendo wa Mungu kwako? Unatakiwa uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu anavyotenda kazi ndani yako. Mungu anavyotenda kazi ndani yako sio kwa kawaida. Anatenda kwa utii, anatenda kwa nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata gumu la aina yoyote, gumu lile lolote, Mungu anakuinua. Mungu anakupenda. Upendo wake ni mkubwa. Upendo wake hakuna kufananishwa. Hakuna na kufananishwa na upendo wa Mungu. Tunaona watu mbalimbali, tunamwona Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake na Mungu ulikuwa ni mkubwa. Hata pale tunapomuona Shauli alipotaka kumuua, Mungu alipomwachilia Shauli amuue, alimuacha pale akimuona huyu hapa, alimweka adui yake mbele yake, lakini hakumuua. Upendo wa mwanadamu na Mungu, upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na upendo wa Mungu, Unapokuwa unampenda mwanadamu mwenzio, kwa maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa wewe usipompenda mwanadamu mwenzio, ina maana wewe unampendaje Mungu? Utasemaje unampenda Mungu na kati jirani yako umpendi? Utasemaje unampenda Mungu lakini ndugu yako umpendi? Utasemaje unampenda Mungu lakati yule mtu alotengenezwa kwa mfano wake yeye, wewe umpendi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tena ya pili katika aina za upendo. Upendo wa pili, upendo wa Mungu na mwanadamu. Upendo wa Mungu na mwanadamu. Tunaona watu wengi wakipatwa na matatizo mbalimbali. Tunamwona Kaini, labda nisiende mbali. Kaini alimuua ndugu yake kwa ajili ya wivu. Kwa ajili ndugu yake alimtolea Mungu matoleo makubwa zaidi ya kwake. Lakini akashikwa na wivu, kwa nini Mungu ameyapokea matoleo yake hajapokea kwake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angalii wewe unaweza katoa mfano kidogo. Wewe unataka umtolee Mungu kidogo, ukategemea Mungu akubariki, atakubariki vipi? Mungu hawezi kukubariki kama unamtolea Mungu kidogo. Lazima umtolee Mungu kitu kilichonona, Mungu afurahishi. Ninaweza nikatoa mfano mfupi. Kuna historia moja hivi, kuna mtumishi mmoja alikuwa anaelezea, kulikuwa kuna banda la kuku. Kuna mtu alikuwa anafuga kuku wengi sana. Wale kuku walikuwa wanafugwa wengi. Siku moja mume wake yule huyo mama na mume wake wakasema tumpelekee Mungu sadaka. Kulikuwa kuna kupelekewa Mungu sadaka. Wakasema tupeleke sadaka ni tupelekee kuku. Lakini sasa wale wa mama wakasemaje, ile familia, kuna hawa kuku ambao kishingo kimepinda, kuku ambao ni matatizo, kuku ambao wale wamenyong'onyea, wanaumwa magonjwa. Wakaenda kumtolea Mungu, wakachukua kuku kadhaa wakampelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walivyompelekea Mungu, kwa maana anakuambia sadaka si lazima pesa. Sadaka hata vitu mbalimbali unavyovitoa ni sadaka kwa mbele za Mungu. Tunaona hao Waisraeli, watu wa zamani walikuwa wanatoa sadaka za vitu. Za vitu. Si lazima kama una pesa utoe pesa sadaka. Sadaka hata kitu unapotoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona huyo mama alipopeleka ile sadaka nyumbani, alimwacha mtoto wake na msichana wa kazi. Sasa msichana wa kazi akapatwa na mapepo. Kupatwa na mapepo, yule mtoto alienda kwa yule msichana wa kazi. Alikuwa ni mtoto mdogo tu. Mungu kumbe alimtumia yule mtoto bila pasipo yeye kujua, pasipo wale wazazi walienda kutoa ile sadaka kujua. Akamwambia Mungu, ninamtoa huyu dada yangu haya mapepo kwa jina la Yesu. Tena yeye akasema kwa jina la Yesu, kwa nina la Yesu haya mapepo yaende katika wale kuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mapepo yalitoka kwa yule dada yakaenda kwa wale kuku. Walikufa kuku karibuni kuku 200. Bwana Yesu asifiwe. Kuku 200 walikufa. Yule mama anarudi anamhadithia yule mtoto, mama, dada leo alipandisha mapepo, nikasema kwa jina la Yesu mapepo toka, naenda katika wale kuku. Tunajifunza nini hapo? Utakiwi kumtolea Mungu sadaka iliyokuwa na makunjufu, sadaka yenye kilema, sadaka ambayo haifai. Hili si somo la sadaka, ni somo lingine. Somo la sadaka nitafundisha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa nataka kuambia nini? Kaini alimtolea Mungu sadaka ambayo haikuwa nzuri. Mwenzake alitoa sadaka, Abeli. Tunaona alitoa sadaka ilimpendeza Mungu. Lakini yeye alivyoona wivu, kwa nini ndugu yangu amependezwa na Mungu, mimi Mungu hajapendezwa na mimi? Kwa nini ndugu yangu anainuliwa, mimi hakuinuliwa? Akamua ndugu yake. Nini kilitokea? Mungu akamwambia, mbona ninaona kuna damu inalia chini ya ndugu yako, umefanya nini? Lakini bado tunataka kurudi tena katika topiki yetu, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Ndio somo letu la leo. Hakuna kitu kitachomtenga na mtengo wa Mungu. Na hii aina nyingine ya upendo ambayo ya Mungu na mwanadamu, tunaona kwamba Mungu alimpenda Kaini hata kama alifanya dhambi. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa upendo, anamuumba kila mwanadamu, aidha awe mganga, awe mchawi, awe na matatizo ya aina yoyote, Mungu anatupenda kwa sababu Mungu anajua huyu ni mwanangu, nilimuumba kwa mfano wangu, ninajua huyu mtu atabadilika. Ndio imani ya Mungu inapomwekea kwa wanadamu.
Atapoona moyo mgumu huko kwako hutaki kubadilika, ndo hapo hatua yake itaingia. Lakini hapa tunaona Mungu bado alimpenda Kaini. Kaini alivyokuja kuona kwamba Mungu, je, watu wataniua mimi, nitapoenda wataniua? Mungu akamwambia atakaye nyanyua mkono wake kwako nitampa adhabu mara saba zaidi ya kwako, kwa maana angepewa adhabu zaidi ya yeye aliyoifanya ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kuna mtu labda naweza nikatoa mfano mfupi wa ndugu yangu. Ndugu yangu mimi alikuwa gerezani kwa miaka 10. Lakini Mungu bado alikuwa yuko pamoja naye. Mungu alimtetea, Mungu alimpigania. Huku sisi tulilia, tuliomba, tulifanyaje, lakini tulikuwa tunaona kwamba Mungu jamani, tunaambiwa, tunaona maono, mafunuo kwamba atatoka, atakuwepo, atarudi. Lakini unaona lini? Bado Mungu alionyesha upendo wake kwake. Alimpa afya njema, alimpa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Alimtetea. Upendo wa Mungu ulionyeshwa. Alionyesha upendo wa Mungu ndani yake. Sasa tunaona kuna watu wanaweza kawa umepewa karama, umepewa kipaji, bado mtu anaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kumwonea mwenzako wivu. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu ambao uko ndani yake unaujua. Mungu anampenda kila mmoja, na kila mmoja anapomwekea kitu ndani yake anajua kwa wakati gani atakupa. Mwenzako anapobarikiwa kuwa na kazi, mwenzako anapobarikiwa kuwa na gari, mwenzako anapobarikiwa kuwa na nyumba, mwenzako anapobarikiwa kuwa na karama kubwa, mwenzako anapobarikiwa kuwa na maono, kila mtu anampa kwa wakati. Anajua akikupa kwa wakati huu, inawezekana wewe usiweze kuzishika hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapewa wewe pesa, naweza nikasema upewe milioni 100. Unajua utazitumiaje? Umemuuliza Mungu utazitumiaje? Kitu cha kwanza cha mwanadamu, nitanunua gari, nitanunua nyumba. Je, umeshawaza katika ile hela ambayo utakopata utamtolea Mungu fungu la 10 ili aweze kulinda ile pesa ambayo wewe unataka kwenda kufanya kile kitu unachotaka kufanya? Ujui fungu la 10 ni ulinzi. Leo siongelei fungu la 10, bali najaribu kugusia gusia vipande na vipande. Bwana Yesu asifiwe. Nini kitakutenga na upendo wa Mungu? Hakuna kitu kitakutenga na upendo wa Mungu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni wa uweza, Mungu ni wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na tafakari, niwaambie watu wa Mungu ni nini? Niwaambie somo gani? Kuna mtumishi wa Mungu akaniambia, ninasikia waambie watu wangu nini kitawatenga na upendo wa Kristo. Si njaa haiwezi kutenga na upendo wa Kristo. Hata ukiwa ujala leo, ujala kesho, ujala hujapata pesa ya kula, hujapata pesa ya kufanya mahitaji yako, Mungu hawezi kukuacha. Upendo wa Mungu ni mkubwa mno kushinda wa mwanadamu. Upendo wa Mungu hauhesabiki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni magumu gani unapitia mtu wa Mungu. Sijui ni shida gani unapitia sasa. Mungu anakupenda. Upendo wake ni mkubwa kushinda mahitaji yako, kushinda shida zako. Mungu atakupa hitaji la moyo wako kwa wakati wake. Anajua wakati ambao anataka kubariki wewe, inawezekana si sahihi, au inawezekana kuna lango limefungwa na adui, baraka zako zimechukuliwa, lakini bado upendo wa Mungu ni mkubwa mno mno mno. Ndio maana amekupa uzima, amekupa uhai, amekupa kitu kikubwa ndani yako. Kwanza kini uzima. Haya mengine yote yanapita, haya mengine yote yanakuja. Mungu anaachilia. Pesa ni za Mungu. Watu hawajui, wanashindwa kujua. Mtu anaweza akasema pesa ni za kwangu. Kwa nini unapokuwa hauna kazi unaenda kwa mganga au unaenda kwa Mungu kumlilia kuomba kazi? Bwana Yesu asifiwe. Na unapoenda kwa Mungu kuachilia ile kumuomba hakupe kazi, Mungu anakupa kazi. Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni akasema mimi hapa ni Mungu, nimeshuka, nimekupa kazi. Mungu anaachilia watumishi wake mbalimbali ili waweze kukubariki, ili waweze kukupa connection mbalimbali. Huo ndio upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inawezekana yamkini ukawa una shida ya tumbo, una uvimbe, ukawa huwezi kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa una matatizo ya kiafya. Mungu aweze akakwambia sawa, kuna magonjwa unaweza ukatibiwa hospitalini, Na kuna magonjwa mengine huwezi ukatibiwa hospitalini, utatibiwa we mpaka utakwenda kwa Mungu na Mungu ataonyesha upendo wake. Saa nyingine Mungu anataka umwambie unampenda. Hivi niwaulize watoto wa Mungu, ni muda gani, ni wakati gani, ni lini mara ya mwisho ulimwambia Mungu ninakupenda? Ni lini ulimwambia Mungu unampenda? Kwa maana akiamua kukutaka kukuondoa ni sekunde, just a second, anakuondoa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kukuondoa tu, afadhali ya kukuondoa ukawa umemaliza. Akisema anachukua kazi, anachukua watoto, anachukua vitu vyote. Kamuulize nani? Kamuulize nani? Yobu. Naweza kusema kizungu hii Yobu, anaitwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alichukuliwa mali zake zote. Ayubu watoto wake walikufa, mifugo ilikufa, vitu vyake vilikufa. Lakini ni nini kitachomtenganisha na upendo wa Mungu? Marafiki walikimbia, ndugu walikimbia, hadi mke wake akamwambia bado unamtumikia Mungu, bado unampenda Mungu aliochukua watoto wako, alimaliza watoto wote. Bado alileta magonjwa kwa Ayubu, bado aliporomosha. Maana tunaambiwa Ayubu, kwa wale ambao hawajasoma Biblia, tunaambiwa Ayubu alikuwa tajiri, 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 tajiri mno. Lakini shetani alivyoenda juu mbinguni akaambia Mungu, Mungu alimwambia shetani, unamwona mwanangu huyu ni chombo changu hiki. Akaambia unajivunia kwa mtoto wako, nipe nafasi nimjaribu. Je, wewe ukijaribiwa na shetani bado utamlilia Mungu? Bado utamtumainia Mungu? Bado utamsifu Mungu? Sasa kamuulize Ayubu. Ayubu alimali zake zote ziliporomoka. Mungu ikawa haijatosha, akaua hadi watoto wake wote, akaua vitu vyake vyote, marafiki, ndugu wote walimkimbia, alibaki yeye na Mungu. Hapo tunaona nini? Tunaona upendo wa mwanadamu kwa Mungu ambao Ayubu alionyesha. Tunaona upendo wa Mungu kwa mwanadamu, bado alimkumbatia Mungu, bado alimlilia Mungu. Na tunaona Mungu alimpaje? Alimpa double portion. Mungu anakuambia anakupa double portion unapopoteza vitu, unapopoteza yani hivyo. Mimi naweza nikaelezea kwa ufupi. Nilikuwa zamani vitu vyangu vingi vinaporomoka. Nilikuwa najiuliza why. Naweza nikaa nimesafirisha vitu vyangu kutoka nje sijavipata. Naweza nikajaribu kutaka kufanya biashara sifanyi. Naweza nikajaribu kazi nikaacha. Naweza nikajaribu kufanya hivi hakuna. Unaona hakuna. Lakini kumbe Mungu akiwa anamhitaji mtu wake, hata ufanye nini, kamuulize Yona alokimbia kufanya kazi ya Mungu, yule nabii mdogo. Mungu akasema utaifanya kazi yangu hata uende wapi. Akajirusha kwenye bahari. Mungu akanambia bado utafanya kazi yangu hata unikimbie, takupata tu. Alimezwa katika tundu la samaki na bado Mungu akamtapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu akitaka kazi yake ifanyike inafanyika. Upendo wake ni mkubwa. Tunaona vile anachokipanga yeye, sio mwanadamu. Mungu akipanga jambo lake ni jambo lake, watu hawatakuelewa, wanadamu hawatakuelewa, lakini mipango yake atakapoipanga na Mungu atakapokuinua. Tunaona Yobu alipewa double portion. Alipewa zaidi, alipewa watoto wengi zaidi ya wale. Alipewa tena nyumba, magari ya kifahari, alipewa marafiki zaidi ya wale. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwapa moyo na kuwatia moyo. Upendo wa Mungu, hakuna kitu kitachokutenganisha na upendo wa Mungu. Bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu yuko pamoja na wewe katika magumu yako yoyote yale, katika hofu yako yoyote, katika shida yako yoyote, Mungu yuko pamoja na wewe, bado hajakuacha. Anajua huyu ni mwanangu, ipo sehemu nitambariki. Anaangalia ile sadaka yako unaotoa. Sadaka inanena. Sadaka unapoachilia kwa mtu yoyote, aidha kwa maskini, kwa ndugu, kwenye watumishi wa Mungu, sadaka inanena. Unapopatwa na tatizo, unapopatwa na jambo, mkumbushe Mungu sadaka, mkumbushe Mungu muda. Kuna mtumishi mmoja alinifurahisha jana mpaka nilisisimka. Amepatwa na tatizo kidogo, lakini bado katoto kake kadogo kalisema, Mungu, mama yangu huyu Amepata tatizo la magonjwa, lakini mtoto wake ni mdogo sana. Kitu cha kwanza alipata ile tatizo la ugonjwa, na mgonjwa ni mkubwa, alimwekea mama yake mkono akamwambia, Mungu, ninaomba nikukumbushe vitu viwili. Kumbuka sadaka za mama yangu, namba moja, anazokutolea. Namba mbili, kumbuka muda mama yangu anaojitolea kwako. Nikuulize, kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuna muda gani ambao umejitoa kwa Mungu? Unafanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi, siku moja tu ya kwa Bwana, muda gani umejitolea kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda gani umejitoa kwa Mungu? Kuna watu wengine wamekaa nyumbani. Kuna watu wengine wanasema, nikimwita Mungu tu atakuja. Mungu anaangalia hapa. Anaangalia ni muda gani unajitoa kwa Mungu. Haijalishi umechoka, umefanya kazi, umefanya nini. Mungu anapokupa vile kazi za kufanya, si yeye ndo anaokupa, sio wewe. Umetumia muda gani? Imagine yule mtoto hata miaka 18 hajafika. Mama yake mdomo ulipinda, umeenda pembeni. Alivyomwona mama yake ule mdomo umeenda pembeni, anamwambia mama yake hivyo. Nilishikwa na msisimko. Niliona mimi nakaa saa nyingine naweza nikaa nimepoteza muda. Why? Kwa nini nipoteze muda na kati nyumba ya Bwana iko wazi inanikaribisha? Mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa nini nikakae katika magrupu ya watu nikapige umbea? Kwa nini nikakae katika magrupu ya watu nikafanye vitu ambavyo havimstahili Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nikakae katika sehemu nyingine ambazo najua Mungu hatapendezwa na mimi? Kwa nini nisimtumikie Mungu kadri amenipa uhai, amenipa uzima, amenipa mamlaka, amenipa miguu ya kutembea? Kwa nini nisitumie muda wangu mwingi kwa ajili ya Bwana? Kwa nini nisitumie muda wangu mwingi kwa ajili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nini kitanitenganisha na upendo wa Mungu? Nina uzima, nina uhai, ninatembea. Nina ndugu ambao anaweza akanipenda. Nina watu ambao wanaweza wakanibeba huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa huruma. Kwa nini mtu unakaa uko radhi uende kwenye magenge, uende kwenye vikundi, ukakae tu hivi? Kwa nini usitumie hata siku kwa wiki, Jumapili tu, umemwambia Mungu unampenda? Wakati gani umemwambia Mungu unampenda? Wakati gani umemwambia Mungu unampenda? Mimi leo wakati nimeenda kanisani asubuhi, nilikuwa nasikia kulia ndani yangu, nilikuwa nasikia kububujika mbele za Mungu kwamba wewe Mungu, ni kitu gani nikufanyie wewe Mungu? Ni nini unataka mimi nifanye? Umeniweka kwa kusudi, umenileta duniani, umenipa utumishi, watu wanapokea, watu wanapona. Nawaombea Mungu, ni utukufu wa Mungu, ameachilia karama ndani yangu, watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unawafundisha watu, watu wanaweza kulisoma neno, watu wanaweza kusimama na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nisikutumikie wewe ambaye unaniongoza njia, unawatoa watu katika ushetani, unawatoa watu katika vifungo ambavyo wamefungwa na yule muovu? Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Kwa nini hatutaki kujitoa? Mungu anatupenda, upendo wake ni mkubwa mno. Upendo wake unatisha. Si mama yako, si baba yako, si mtoto wako. Kwa maana sio yeye, we au wengine wote tumewaona duniani. Tumewakuta duniani. Mungu ametupa familia, ametupa ndugu, ametupa wazazi. Ni yeye alotaka kutupa. Lakini kabla hujazaliwa, Mungu alijua namchukua huyu mwanamke, namchukua mwanaume, ninaweka kuwa kitu kimoja. Atazaliwa fulani. Yule mtu atakozaliwa atakuwa na karama hii, atakuwa hivi. Ni kitu gani kitachokutenganisha na Mungu? Umeshai kutafakari muda wako unaupotezaje? Time is money. Time is money. Wazungu wanakuambia muda unaopoteza sasa Utakuja kulia. Muda unaopoteza ambayo ulitaji jina la Mungu, ambayo umtukuzi Mungu, umwambie Mungu nakupenda, kwa maana yeye upendo wake amekuonesha wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akati nimepewa hili somo, ni nini kitanitenganisha na upendo wa Mungu? Nilisisimka, nilitetemeka, kwa maana nilijua upendo wa Mungu ni mkubwa. Hakuna kitanitenganisha na upendo wa Mungu. Hata nikiona nina gumu kiasi gani napitia, nilipita, nimepita. Watu unaweza kumuona mtu, labda nijitolee mimi mfano, unaweza kumuona Melinda kama Melinda yuko hivi. Hapana, ni Mungu, ni utukufu wa Mungu unanibeba, ni utukufu wa Mungu unaninyanyua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usishindane na mtu ambaye Mungu anamtegemea. Usishindane na ambaye mtu Mungu amempaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitoe kwa Mungu, kwa maana upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa. Ni kitu gani kitachokutenga na Mungu? Hakuna kitu kitachokutenga na Mungu, hata iweje. Hakuna kitu kitachokutenga na yeye, kwa maana yeye ndo aloachilia uzaliwe, kwa maana yeye ndo aloachilia uwepo duniani. Ni kwa nini haujitoi kwa ajili yake yeye ambaye anakupenda hata unapokosa, hata unapofanya maovu, bado Mungu anakupenda, anakupa uzima, pumzi, pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye matembezi yangu nilikutana na mtu ambaye alikuwa amekatika miguu. Niliumia sana. Nikasema, Bwana, unanipenda kiasi hiki. Ona huyu. Haimaanishi yule alokatika miguu Mungu ampendi, lakini bado mimi nilimshukuru Mungu. Wangapi wanamshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho amempa? Zawadi ya uhai. Uhai. Umeshamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai wako? Ni wangapi saizi wako vitandani, wanafanyiwa operation, wanaumwa, hawajui wataamkaje? Kuna mtu nilimwombea mmoja, ananiambia, mtumishi, sipati usingizi. Kumbe usingizi pia ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi pia ni neema ya Mungu. Kuna watu hawalali, kuna watu hawapati usingizi. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu ni mkubwa. Bado yule mtu atapoenda kuombewa, bado Mungu anampenda. Haimaanishi anapokosa usingizi, haimaanishi anapopita katika yale magumu, haimaanishi anapopita katika yale magonjwa ambayo amekata tamaa kwa muda mrefu, bado Mungu anakupenda. Hakuna kitu kitachokutenganisha na upendo wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu huyu ni wa ajabu. Mungu ni wa miujiza. Unaweza ukapitia shida, una hela, unasema nina watoto, watakula nini hao watoto wangu? Kila wiki unatakiwa uwalishe, kila siku iendao kwa Mungu unatakiwa uwalishe. Kitu gani kitakutenga na Mungu? Mungu atakuachilia watu, Mungu atamimina watu, Mungu utapomtumikia Mungu, Mungu ataachilia zile baraka. Hakuna kitu kitachokutenga na Mungu. Kuna mtu jana alikuwa ananipigia simu, nikawa nasema Mungu, leo wakati nimerudi kutoka kanisani nimelala. Sikulala. Nilikuwa nimekaa nikimsihi Mungu, nikimwambia Mungu, ninaomba unibariki kwa viwango vya juu. Ninataka nisomeshe watu. Ninataka niwabariki watu ambao wanakutumikia wewe ili waone ukuu wako. Ninataka nisaidie maskini ambao hawana uwezo. Kwa maana wewe ni Mungu ambaye unaishi. Ni Mungu umenipa zawadi ya uhai. Ni Mungu umenipa utumishi. Nibariki. Nibariki, nibariki watu wako. Unaweza ukakuta wengine watumishi wanamlilia, wanalia asubuhi mpaka usiku, wakiomba, wanamuomba Mungu, lakini mtu nakuta hana hata hela ya nauli. Naumia ndani ya moyo wangu. Huyu mtu anamlilia usiku na mchana Mungu, hana uwezo. While yamkini wewe umebarikiwa, unasahau.
yatima, unasahau wajane, unasahau ndugu, unasahau familia. Ubinafsi. Ni kitu gani kitakutenga na Mungu? Hakuna kitu kinachokutenga na Mungu. Tenda matendo yampendezayo Mungu. Jiwekee muda na Mungu. Jiwekee muda na Mungu. Wakati niko Uingereza, unafanya kazi kwa wengine unafanya kazi Monday to Sunday. Kwa wengine unaenda shule unafanya weekend. Mimi nilikuwa nafanya weekend. Sipati muda wa kwenda kanisani. Sipati muda wa kukutana na mtumishi. Sipati nafasi ya kumwambia Mungu ninakushukuru. Lakini kanipa neema. Neema ya Mungu yatosha. Umeshai kukaa ukamwambia Mungu ninakupenda. Tazama ubize wangu. Tazama watoto wangu wao, vizazi vinavyokuja kuinuka. Vimtumikie Bwana. Vikusifu wewe ulonipa hii zawadi ya watoto, ulonipa hii zawadi ya uzao. Ushai kumwambia Mungu hivyo? Kuna wengine wanalia kwa ajili ya watoto. Kuna wengine wanalia kwa ajili ya uhai. Kuna wengine wanalia kwa ajili ya kazi. Umepata hiyo neema. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani kuendelea kuomba. Ninatamani kuendelea kufundisha. Somo letu la kwa wale ambao walomisi, somo letu la leo linasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu. Ukiisikiliza hii video kwa mara kwanza, ukienda ukairudia pale nitapoipost, ukisoma katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia 35 mpaka 39, kitakwambia. Mungu anakwambia, neno lake linasema hapa kwenye Biblia. Ninaweza nikawasomea kwa wale walomisi. Ni nani awezaye kunitenga na upendo wa Kristo? Je, ni tabu? Hapana. Au dhiki? Hapana. Au mateso? Hapana. Au njaa? Hapana. Au ukosefu wa nguo? Au hatari ya kifo? Nyingine utaendelea mwenyewe kwa sababu nilishasoma. Nimekupa tu ki-intro kwa wale ambao waliochelewa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Upendo wa Mungu unatisha. Zawadi ya uhai peke yake ni upendo wa Mungu. Unapopewa ile pumzi inapohema pa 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 pa. Ninakumbuka nilivyomuona babangu wakati anakufa. Daktari anatuambia kwamba tumtoe oxygen tu au tumwache afe. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mzazi wako unakuta unaambiwa hivyo, tumtoe oxygen au tumwache afe? Tulilia. Tulijua basi imefika mwisho. Ni mapenzi ya Mungu yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mapenzi ya Mungu, ni upendo wa Mungu, kwa maana sisi wote tutaondoka. Wote tutaenda katika safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitachokutenganisha na upendo wa Mungu. Unaona mwanadamu unamfunika macho anapoondoka duniani, kazi yake inakuwa imeisha. Je, wewe kazi yako unaifanyia kazi? Utaenda kuulizwa juu kule, nilikupa upendo wangu mkubwa, nilikupa vitu vya duniani hivi vidogo vidogo, ulinionyesha upendo wako kwangu. Maana upendo wake ni mkubwa na hakuna kitu kitachokutenganisha na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa leo niishie hapo. Nimefurahi sana leo, nimeona ni watu wengi wameweza kujoin, wameweza kuingia. Mungu awabariki, ninawapenda. Ninaomba niwaombee Mungu akawape nafasi, akawape muda, japo kukumbuka kusema neno la Mungu, japo kumwambia Mungu ninakupenda. Unapoamka asubuhi unamsalimia Mungu. Unapokaa unamtafakari Mungu, alafu unasema mimi nina hofu, alafu unasema Mungu amenisahau. Umemkumbuka Mungu. Upendo wake ni mkubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuomba ili Mungu akawape hiyo neema. Neema ya Bwana yatosha. Umkono usio wa kwangu Bwana, umkono ukawa kwako. Tazama wale watu wanaoangalia mmoja mmoja, Mungu kawaguse. Karabosiki manarabashana rabosaka.
Ninaondoa kila wale waliokata tamaa, kila wale waliokata tamaa, kila magumu ambayo wanaopitia Bwana, upendo wako ni mkubwa juu yao. Upendo wako watisha korobosiki manarabashanda rabosiki. Upendo wako ni mkubwa juu ya watu wako. Upendo wako ni mkubwa juu ya rabasiki manaraboshaka. Ndiyo Bwana, neema yako yatosha. Neema yako yatosha Bwana Mungu wa majeshi. Neema yako yatosha. Neema yako ikawaguse watu wako Bwana, kwa maana upendo wako ni mkubwa. Ipo nafasi, ipo neema. Karabosiki riboshanda raboshaka. Ndiyo Bwana, haijalishi ni gumu gani unapitia, haijalishi ni tatizo gani unapitia, upendo wa Mungu ni mkubwa juu yako. Upendo wa Mungu unatisha juu yako. Matendo ya Mungu yanatisha. Umkono ukaponye walokatika rabasika rabosaka rasika rabosika. Umkono ukaponye walovunjika moyo. Umpoa mkorobosaka rabasika. Umkono ukawaponye wale wanaona ambao hawana kazi. Umkono ukawape wanaume ambao walikuwa hawana ndoa, ambao hawana wake. Neema yako ikawatoshe ambao hawana biashara, ambao hawana misaada. Kuna watu wanalia hawana misaada. Kuna watu wakiangalia kushoto kulia hawana mtu wa kuwasaidia. Mungu, ninaachilia malaika wa msaada. Ninaachilia jeshi la malaika. Ninaachilia jeshi la malaika. Rabo siki mandarabo shaka rabo siki. Mandarabo siki libo shaka. Ninaachilia jeshi la malaika. Ninaachilia jeshi la malaika la kusaidia watu wako Bwana. Ndiyo, gusa mmoja mmoja. Ninataka ushuhuda juu ya watu wako. Ninataka watu waguse. Ninataka watu ponya hiyo mioyo ambayo imekufa. Ponya hiyo mioyo ambayo imeumia. Ponya hiyo mioyo ambayo ina masikitiko. Ndiyo Bwana ukawainue upya. Ndiyo Bwana ukawafungue upya. Karabosiki mandaraboshaka raboshanda. Rikobo sindi marabosiki. Ndiyo ponya watu wako. Ndiyo gusa watu wako. Wanapogusa huu mkono, bali unaenda kwa mkono wa kwako. Wanaporobosiki mandaraboshanda raboshaka, achilia milango ile. Milango yao inaenda kufunguliwa. Milango yao inaenda kuachilia. Milango yao ya kazi, ya biashara, ya connection. Ninaachilia hizo connection. Connection juu ya kazi, connection juu ya biashara, connection na watu wakubwa wakubwa, connection za kusaidiwa. Kuna watu wanalia, kuna watu wanalia wanahitaji misaada. Mungu kawaguse. Mungu kawaguse usiku wa leo. Ndiyo, kutana nao. Kutana nao Bwana Mungu wa majeshi. Kutana na mmoja mmoja. Rabo sendelebasiki mandaraboshaka. Rikobo sendelebasiki raboshaka. Ndiyo, kutana nao Bwana. Kutana nao watu Bwana. Waachilie watu wa kusaidia. Waachilie watu wa kuwainua. Waachilie watu wa kuwafikisha pale wanapotakiwa kufika. Ndiyo, yamkini wewe unalia, unahitaji kwenda shule. Yamkini wewe unalia, hujapata school fees ya kwenda shule. Nami leo ninatamka, mtumishi wa Mungu, Mungu anaenda kuachilia yule mtu kwa ajili yako. Mungu anaenda kuachilia huo msaada kwa ajili ya ile shule. Kuna mtu analia kwa ajili ya shule. Rapa papa siki ribosi. Kuna mtu analia kwa ajili ya kwenda shule. Rabobo siki madarabo siki. Ndiyo, ninakuinulia mtu rapa papa siki riboshaka. Ninakuinulia mtu kwa ajili karaba siki madarabo shaka. Ndiyo utaenda shule, ndiyo utasoma, ndiyo utamsifu Mungu, ndiyo utalitukuza jina la Mungu. Na wewe ambao ulikuwa unamtumikia Mungu ukaacha, rapa sindi mandarabo siki riboshaka, Mungu akainua kwa kipawa tena. Mungu akakifungua kwa kipawa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamkini adui ameteka, yamkini adui ameshikilia fahamu zako. Ninazifungua hizo fahamu kwa damu ya Yesu. Nazifungua hizo fahamu kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana uko kwa ajili ya watu wao. Mkono wa Bwana unapita korobose ndedele karabobosiki karabobobo rikobo shandarabosiki mandaraboshaka rikobo sandarabosiki. Ndiyo unapita sasa huo mkono. Neema ya Bwana yatosha juu ya watoto wako. Neema ya Bwana inatosha. Kuna watu wanalia rapa siki kiki. Kuna watu wanalia. Ninaona kuna mama analia rabo senderebo siki. Ndiyo Mungu leo anakugusa. Mkono wa Mungu unakugusa. Ninaachilia huyo malaika wa Bwana. Ninapeleka malaika wa Bwana karabos karabobos akakuhudumie sasa. Yamekwisha. Bwana anasema yamekwisha. Bwana anasema yamekwisha. Hayapo tena. Hautalia tena. Hautaogopa tena. Karabababa siki kiki karabobosiki. Ndiyo Bwana anaenda kuponya magonjwa. Kuna mtu ana uvimbe, Mungu anasema utukufu ni wa kwake. Anataka ajiinulie utukufu. Useme hakika ni Bwana aliyoniponya. Useme hakika ni Bwana aliyerobosiki mandaraboshe nderebosiki liboshaka Rikobobosiki rabobosekerebosiki rikababosiki riboboboseke. Ndiyo, ndiyo Bwana, endelea kuroboseke rebosiki mandaraboshandarabosiki. Kuna mtu ana huzuni sana. Bwana anasema ondoa huzuni, hajakuacha. Upendo wake ni mkubwa, upendo wake ni mkubwa. Si mume, si mke, si baba yako, si mama yako. Upendo wa Mungu ni mkubwa juu yako. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Anasema usiogope, Mungu yuko robo senderebo sindini nananasi korobobo ratikikikikikikiki rakakakasika rabosiki rabosiki. Ndiyo ninaachilia, ndiyo ninafungua. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Robo shanda rabosiki riboshaka. Sante Bwana kwa watu wako, sante Bwana kwa wingu lako mahali hapa. Sante Bwana, hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, utukufu wote ni wa kwako. Sante kwa hii neema ambayo umeiachilia juu yangu. Asante kwa ajili ya uponyaji juu ya watu wako. Asante kwa yule binti ambaye umemwachilia mtu wa kumsaidia. Asante Bwana kwa kutuma malaika wako juu ya watoto wako. Asante Bwana Yesu kurobosiki. Baba, tunavunja kila roho za visasi. Roho zote za visasi ninazitupa kuzimu. Roho zote za yule muovu ninazisambaratisha na kuzibomoa. Damu ya Yesu ikapite kama radi. Damu ya Yesu ikapite kama moto. Damu ya Yesu ikarabashanda rabosiki. Ninawabariki watoto wako kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kuanzia leo mpaka Jumapili. Ninawabariki Jumatatu, ninawabariki Jumanne, ninawabariki Jumatano, ninawabariki Alhamisi, ninabariki Ijumaa, ninabariki Ijumamosi hadi Jumapili. Mkono wa Bwana ukauone, ukapate baraka, connections za watu mbalimbali ukapokee katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Amen. Mbarikiwe sana. Ninashukuru kwa kuwa pamoja nami. Mungu ni mwaminifu, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo. Tukutane tena siku ya Jumamosi. Ukiona Jumamosi sijaingia, inawezekana ni ubize au ni utumishi umeingilia kati. Jumapili tukutane pili. Asante, ninawapenda wote.